Je, ulishawahi kujiuliza kati ya wewe binadamu na Mungu ni nani anayetoa hukumu? Ninakuuliza mpendwa, hapo ulipo, katika maisha yako labda ya wokovu au maisha labda wewe haujaokoka, maisha yako ya kila siku, ulishawahi kujiuliza, je, kati ya wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe na Mungu aliye hai, ni nani anayetoa hukumu? Maana siku hizi mpendwa, watu hawajui wala hawafahamu, hawatambui kwamba wao wenyewe ndio wanaojihukumu. Na wewe inawezekana ulishajitolea hukumu hata bila kujua. Unaishi maisha hayo na uko kwenye hukumu kabisa, unatembea ndani ya hukumu. Mungu hajakuhukumu. Na nikwambie mpendwa, niseme hivi, je, ukisikia leo kwamba Mungu hatoagi hukumu na anayetoa hukumu ni mwanadamu mwenyewe, utasemaje? Au itakuwa hii ni kweli au sio kweli? Na ndiyo maana mpendwa, ninakusihi kwamba utege sikio ujumbe huu wa leo, ili kwamba ujifunze kitu, ili kwamba upate kuiokoa nafsi yako. Maana ni wengi tayari wanaishi katika hukumu bila hata ya wao kujua. Wanadhani wanasubiria ile siku ya mwisho ambayo Mungu eti atakuja kuhukumu ulimwengu, au Yesu Kristo atakaporudi na kuambia wengine waende mkono wa kushoto na wengine mkono wa kuume au mkono wa kulia. Lakini inawezekana wewe mwenyewe umeshajiweka upande wa kushoto tayari. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, ninapenda nikukaribishe tena kuweza kuungana nami katika siku ya leo ninapokuleteni habari njema za ufalme wa Mungu. Kumbuka siku zote tunamtangaza na tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Yesu Kristo yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya. Anampendwa, na hakuna mtu yeyote, hakuna mwalimu yeyote anayeweza kukufundisha wewe na mimi au kukufunulia siri za kimungu, mambo ya kimungu, ila isipokuwa Roho Mtakatifu. Na wengi wenu mmekufa kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa, niamini kwamba kadiri unavyoendelea kusikiliza ujumbe huu, maana ni habari njema za ufalme wa Mungu, tunamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo, tunahubiri injili kamili ya Yesu Kristo, na sio maagizo ya wanadamu na sio taratibu za wanadamu, bali tunamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo kuhakikisha tunawafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuwa unaendelea kusambaza ujumbe huu na unaendelea kufuatilia mahubiri haya. Sio kwamba wewe umekuwa mfuasi wangu, hapana. Unachokitafuta ni kile ambacho unakisikia. Unaamini kweli kwamba injili hii ni injili ile iwaletayo mamilioni kwa Kristo, injili ile ambayo inakufanya umkaribie Yesu Kristo, umtegemee Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo, umfuate Yesu Kristo. Na injili hii inakufanya uwe mwanafunzi na mfuasi wa Yesu Kristo, na sio wa dini, na sio wa nabii, na sio wa mtume, na sio wa askofu, na sio wa manabii, na sio wa wainjilisti wengine, bali nakuhubiria kwamba umfuate na umwamini. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo ninakushukuru sana na ubarikiwe milele yote. Pendwa, simama imara na kuhakikishia kwamba kama wewe umechagua kukaa ndani ya Yesu, and I am talking about, yani kukaa ndani ya Yesu Kristo 100%, yani wewe hautikisiki. You are not moved by what you see nowadays. Yani yale unayoyaona siku hizi, mbwembwe nyingi na maigizo mengi katika dunia hii. Maraya anaimba kanisani, anaongoza praise na worship, Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo ipewe sifa. Mungu atuhurumie wapendwa. Ninawahubiria watu ambao mnataka kweli kupokea injili ya kweli. Na injili hii tunakuletea mpendwa ni injili inayosema mpendwa kwamba uishi maisha matakatifu, uwe nuru katika ulimwengu huu ambao umejaa giza. Wewe uwe nuru, maana aliyekuita ni mtakatifu. Kwa hiyo amesema iweni watakatifu wapendwa. Hawezi kujifanya kujitolea vijisababu sababu vya kila namna na kila aina. Unaniuliza hivi, wewe umekamilika? Wewe ni mkamilifu? We know there is no one who is perfect, lakini siwe sababu ya wewe kuishi kama shetani, wewe kuwa mjomba wa shetani, shangazi wa shetani, binamu, nafanya uzinzi, umaraya, mambo yote ya giza huko huko. We ndo mchawi, msengenyaji, mchonganishi, we ndo unaongea mabaya na machafu ya kila namna na unaenda kanisani. Mpendwa, dunia imeisha, hauna muda wa kutosha, na ndio maana siku ya leo mimi nakuletea ujumbe huu unaosema kwamba Mungu kamwe hahukumu mtu yeyote. Mungu hatoagi hukumu mpendwa. Kama wewe umekaa hapo unakodoa kodoa macho, labda nitatubu siku dakika ya mwisho mwishoni pale, na Mungu hata ni hukumu. Wewe maisha unayoyaishi wewe, wewe jinsi unavyochagua kuishi katika dunia hii, unajitolea hukumu mwenyewe. Watu wengi wanajidanganya siku hizi, kwa kuwa mimi ni Mkatoliki, kwa kuwa eti mimi niko kwenye dini au dhehebu fulani. Labda wewe ni Mpentekoste, labda wewe unasema ni Msabato, labda wewe unakuwa kama wale wengine wanasema, sasa nani aliwaambia kwamba siku ya Jumapili? Wanasema Sunday, yani wanakutafsiria wanasema Sunday ni Sunday, siku ya jua. Kwa hiyo ninyi ni waabudu jua. Na mimi nakwambia hivi mpendwa, nani aliyekuambia? Unaposoma Agano Jipya, the better or the best covenant ambayo tunayo kwa sasa, haleluya, ambayo sio matendo yako tena, wewe ambao unaishi kwenye ujinga eti wa wokovu, unadhani kwa kufuata torati, kwa kufuata amri, usile hivi, usivae hivi, itakase, siku ya Bwana Mungu wako ni Jumamosi. Aliyekwambia hapa utatoboa ni nani? Acheni ujinga. Mpendwa, aliyekwambia hiyo siku ndio siku pekee ya kuabudu ni nani? Ndio maana mnaishi kama mashetani siku zote, na kasiku kamoja ndio unaenda tumejitakasa, unarembua macho kama shetani. Wengi wenu nawaambia hadharani, japo mko kwenye dini, ni wanadini, tayari mnaishi katika hukumu, mlishajihukumu wenyewe. Mimi nikwambie wazi mpendwa, siku ya leo, Mungu hatoagi hukumu, wewe ndio unajitolea hukumu, na Mungu anakuja kutia tu anatia muhuri, anasema kweli hii hukumu yako haujakosea. Kama ulikuwa haujui hivyo, wewe ndio unajihukumu, wewe unajihukumu mwenyewe, unajikatia kesi mwenyewe, yani unajipeleka mahakamani mwenyewe, unakuwa hakimu yako mwenyewe, yani wewe ndio unajihukumu, unajikatia na kesi mwenyewe. Tayari Mungu yeye anakuja na anasema yes, ni kweli. Mungu haji mpendwa kuhukumu wewe. Wewe mwenyewe umeshajitolea hukumu. Na watu wengi, na hasa ninyi ambao ni watu wa dini, angalia uzinzi uliopo katika makanisa, yani dhambi za kila namna, umbea, usengenyaji, yani minong'ono, wivu, chuki, na mtu limejificha pale tu na kodoa kodoa macho. Haya, mko kwenye mkutano, nataka kanisa liendelee, mhubiri injili ya kweli, Yaani muhakikishe kwamba Yesu Kristo anatukuzwa, alafu ni shetani limekaa katikati yenu. Mnasema muombe, nasema mnanipotezea muda. Wapendwa, tuwe macho, maana dunia imeshafika mwisho. Dunia imeshaisha mpendwa, wala usijidanganye. Mimi nakwambia ukweli, nasema wazi kwamba dunia iko mwishoni mpendwa, wala asije akakudanganya mtu yeyote, wala usije ukajidanganya mwenyewe ukasema bado nina siku.
Maana inatakiwa au usikilize ujumbe huu wa leo ambao unasema kwamba wewe mwenyewe ndio unajihukumu na sio Mungu. Mungu hawahukumu watu. Matendo yako, maamuzi unayoyafanya katika dunia hii, unapolisikia jina la Yesu Kristo linatajwa pale, ndio hukumu inaanza. Mpendwa, usingoje, usisubiri eti na ngoja ile siku atakapokuja Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye mwenyewe anakuja kutia tiki tu, anasema Yesu, wewe nenda kushoto kwangu, wewe nenda kulia. Anakuja kuchambua au kutenganisha, maana tunaishi sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, yaani fisi, nguruwe, mbuzi na kondoo, wote tuko pamoja. Lakini ile siku inakuja atakapokuja Yesu Kristo, anaanza kuchambua, anasema Yesu, wewe kushoto, wewe kulia au kuume. Atusome maandiko matakatifu mpendwa, maana najua unanisikiliza, unategea sikio, unasema mtumishi, si unipe hata labda neno kutoka kwenye maandiko matakatifu. Na nataka nikuulize wewe, unasoma Biblia? Au ushanunua Biblia ukaweka ndani mpendwa? Kama haujanunua, utanunua ile ya mashoga mpendwa. Wameshaanza kutengeneza Queen James Bible Version. Mashetani wamejaa kila kona ya dunia, na ndio maana wapendwa, sisi tunawahubiria Yesu peke yake. Acheni kuwa wafuasi wa dini, acheni kuwa wafuasi wa manabii, acheni kuwa wafuasi wa wainjilisti, acheni kuwa wafuasi wa walimu wa neno, wamejiita mwalimu wa neno. Acheni kuwa wafuasi wa wachungaji, acheni kuwa wafuasi wa maaskofu. Acheni wapendwa, mfuateni Yesu Kristo, maana amri kuu ambayo tumepewa mpendwa, sisi tunayohubiri Injili akamili ya Kristo ni kwamba ninyi tuwafanyeni kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa lugha nyingine, mumfuate Bwana wetu Yesu Kristo na sio kunifuata mimi au kusikiliza mahubiri yangu. Ni kwa sababu unaamini kuna yani ni siku, yani kila siku unaposikiliza mahubiri haya unapiga hatua fulani kwenda mbele kumkaribia Yesu Kristo, na sio hizi mbwembwe na maigizo tunayoyaona katika dunia hii ya leo. Pendwa, tuende kusoma katika Yohana 3, tunaanzia mstari ule wa 16. Mpendwa, kama hujui neno hili, basi wewe hata kuokoka haujaokoka, maana sijui uliokoka okokaje. Ni neno ambalo wengi wanalichezea sana au wanachukulia kwa mizaa. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi, na nimesema tunasoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 16 ndipo tunaanza, na maandiko matakatifu yanasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Kwa hiyo anayemwamini Yesu Kristo hawezi kapotea kamwe. Nawe mpendwa unayetegea sikio katika siku ya leo, na amini wazi kwamba unafahamu kwamba umeshapotea. Kwa nini? Kwa sababu haumwamini Yesu. Watu wengi wanaamini dini kuliko vile wanavyomwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Mungu atuhurumie. Yaani ukisema Yesu ni kama unawapotezea muda, lakini ukiongelea askofu wao mkuu au wanasema ni jamani bara. Yaani wanatamani hata kumuona askofu wao au nabii yao au mtume au mwinjilisti wao wanayemuita au mwalimu wao wanayemuona ni bora kuliko wanavyotaka kumsikia Yesu. Lakini hapa mpendwa, tutalichapa, tutalitangaza jina la Yesu Kristo, maana maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba jina la Yesu Kristo likitajwa, haleluya, mapepo hayana sehemu ya kujificha mpendwa. Na ndio maana maandiko yanaweka wazi na kusema wazi kwamba linapotajwa jina la Yesu Kristo, kila goti linapigwa kuanzia mbinguni, duniani na kuzimu. Na kila ulimi lazima unakiri kwamba oh, haleluya, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana mpendwa. Lipokee jina la Yesu Kristo. Tumia jina la Yesu Kristo. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka mpendwa. Atumia damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya, ili kwamba upate kutakasika mpendwa. Kwa hiyo anasema kwamba kila amwaminie Yesu, na sio kila, hakuna sehemu au katika Biblia iwe Agano la Kale au Agano Jipya, you will never find anywhere. Hautapata sehemu yoyote ile inayosema kwamba mtu akiwa msabato ataokolewa hatapotea. Hakuna sehemu yoyote ambapo maandiko matakatifu yanasema kwamba wewe ukienda kanisani sana kwamba hautapotea. Pendwa, hakuna sehemu yoyote ambapo maandiko matakatifu yanataja wazi na kusema kwamba wewe ukiwa mtu wa dhehebu au wa dini fulani kwamba hautapotea, utaokoka. Hakuna sehemu yoyote. Uje uniprove wrong mpendwa. Bali anasema hapa, oh, kila amwaminie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema kamwe hautapotea mpendwa. Oh, bali unakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo kuwa na uzima wa milele mpendwa, asiyo kutoa sadaka. Kuwa na uzima wa milele mpendwa, asiyo kuwa Mpentekoste. Kuwa na uzima wa milele mpendwa, asiyo kuwa wa askofu fulani. Kuwa na uzima wa milele mpendwa, asiyo kuwa wa nabii fulani. Kuwa na uzima wa milele mpendwa, sio kuwa wa mtume fulani. Kuwa na uzima wa milele mpendwa, sio kuwa wa dini au dhehebu lolote hapa duniani. Hakuwa na uzima wa milele ni kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mpendwa nikuombe, nawe mpendwa nikusihi katika siku ya leo uweze kumwamini Yesu Kristo. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Anaendelea kusema kwamba mpendwa, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kuokolewa kwa sababu kuna makanisa mengi duniani. Au nisikilize mpendwa vizuri, nimesema hivi, wanadamu duniani labda wamekuwa wanajiuliza, mbona kuna dini nyingi duniani lakini watu wanaendelea kutenda dhambi? Tatizo ni moja. Tatizo ni moja mpendwa. Yule anayeleta wokovu, yule anayesababisha watu waokolewe wasihukumiwe, hawamsikii wala hatangazwi duniani. Hiyo ndio shida. Na mimi nakwambia hivi siku ya leo, ulimwengu hauwezi kuokolewa kwa kuwa na dini nyingi zenye wasomi wengi, wanatheolojia wengi wanaojua mambo mengi sana. Wanakwambia hata siri ambazo hauzijui wewe, labda kwenye vitabu ambavyo hata vilishaondolewa katika Biblia. Unajua mpendwa, tuko katika nyakati hatari sana, ujuzi mwingi na uelewa mwingi. Kwa hiyo watu akupotoshwa ni very simple. Mtu anaanzisha kanisa lake, anaanzisha dini lake, na ndio maana mtu anajikuta, oh, sisi kanisa letu ni bora. Ubora gani unaosema na kipindi Yesu hatangazwi? Kwa hiyo mimi nasema kwamba ili kwamba ulimwengu wote uokolewe, ili kwamba ulimwengu wote usihukumiwe, lazima tumtangaze Yesu Kristo peke yake, hata pasiwepo na dini lolote. Na ndio maana siku hizi naanza kuona akaibu aibu. I don't know if you will understand this. Lazima uwe mtu wa kiroho sana kunielewa vizuri. Maana watu tunajitangaza, oh, mimi Mpentekoste, lakini mtu anapokutazama haujui hata kunena kwa lugha, mpaka wewe mwenyewe unapinga. Hata Wapentekoste wenyewe siku hizi, kwa mfano Rwanda, watu mpaka wameshakataza hakuna yani mtu kunena kwa lugha. Sasa unasemaje wewe ni Mpentekoste? Wapumbavu waliopindukia. Utasema mtumishi, mbona unatukana? Haya sio matusi mpendwa. Pumbavu ni mtu ambaye anafahamu kile atakiwa afanye. Sasa yeye anatumia akili zake. Tuko kwenye ufalme wa Mungu. Unakataaje Roho Mtakatifu? Na wewe unajiita Mpentekoste? Na ndio swali na wewe unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo mpendwa, Maandiko matakatifu yamesema wazi hapa kwamba kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Kwa hiyo kama ulikuwa haujui, Yesu hajaja kuhukumu ulimwengu. Yesu hajaja kutoa hukumu kwa mwanadamu yeyote, bali amekuja ili kwamba wewe aupate kuokolewa mpendwa. Na hapa ndo tunaenda akusikia mpendwa, kwa nini nimesema kwamba Mungu hatoagi hukumu? Mpendwa, Mungu hatoagi hukumu. Maana hapa ukishasoma hapa utajua wazi kwamba Mungu hajatoa hukumu. Alitoa njia ya kuweza kuepuka hukumu. Ana ndio maana hapa mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kabisa. Maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba mpendwa, Yesu au Mungu kupitia mwana wake wa pekee hajatoa hukumu duniani. Sasa hukumu inatoka wapi? Na nani anayetoa hukumu? Nani anayekuhukumu wewe mwanadamu? Atuendelee kusoma hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: yeyote amwaminie hahukumiwi. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo hahukumiwi. Ndivyo maandiko matakatifu yamesema hivi. Na mimi nakuuliza leo mpendwa, je, kweli wewe unamwamini Yesu? Mpendwa, tuambizane kweli, maana maandiko matakatifu yanasema kweli inakuweka kuwa huru. Kweli kweli, kama unataka kuwa huru kwenye maisha yako, ongea kweli, na kweli hii iliyo ni kweli ya kumtukuza Yesu Kristo. Na kuuliza wewe, je, unamwamini Yesu Kristo? Maana maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba anayemwamini Yesu Kristo, anayemwamini mwana wa Mungu aliye hai, anasema hahukumiwi. There is no condemnation to those who are in Jesus Christ. Yaani yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, hapa ndio kwa lugha nyingine, aliye ndani ya Yesu Kristo hahukumiwi mpendwa. Je, kuna sehemu nishawahi kusoma katika maandiko matakatifu inayosema kwamba aliye katika dini au dhehebu yoyote duniani kwamba hahukumiwi? Kwa hiyo wapendwa, ninyi wenyewe mnajihukumu wapendwa, mnashindwa kuwa ndani ya Yesu Kristo, mnakuwa Wakristo tu siku ya Jumapili au siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi ndio unakuwa umeokoka, unajifanya mtakatifu. Siku zingine unaishi kama shetani. Kwa hiyo mpendwa, mimi nikwambie wazi, wewe kwenda kanisani usitutishe. Na hapa sisemi kwamba usiende kanisani. Roho wa Mungu atakavyokuongoza ndivyo utakavyofanya, lakini nikuhakikishie wazi kwamba kwenda kanisani haimaanishi kwamba wewe hauhukumiwi. Ndivyo maandiko matakatifu yako yanasema hapa. Asiyehukumiwa ni yule anayemwamini Yesu Kristo. Na kumwamini Yesu Kristo ni kuwa ndani yake mpendwa, na kumkabidhi maisha yake, na kuishi na kuenenda na kutenda vile alivyotenda yeye, alivyoishi yeye. Sasa wewe mzinzi mkubwa, wewe msengenyaji mkubwa, wewe ndo mbea wa kwanza, wewe ndo mchonganishi wa kwanza, wewe ndo mtu mwenye wivu, wewe ndo mtu mwenye kiburi, wewe ndo mchawi wa kwanza, bado unaenda kanisani alafu nasema mimi naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ya babu yako shetani labda. Pendwa, amesema yeye au yeyote amwaminie Yesu. Na hapa, na hii ndio siri kubwa mpendwa, na ndio maana mimi siku zote nasema ninamhubiri Yesu Kristo. Hata ukiokoka leo, sitakwambia nenda kwenye dhehebu fulani, asitangazi dini, na kwambia kaa ndani ya Yesu Kristo, asoma maandiko matakatifu mpendwa.
Asoma maandiko matakatifu. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi, na maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Huyu ni Yesu anatuambia. Hajasema utaratibu na sheria na kanuni za dini zikae kwa wingi ndani yetu. Katiba ya FP, ya kanisa labda la FPC la Tanzania, au kanisa la Pentekoste la Kenya, au la FPPC labda la Canada, au asijui muunganiko wa makanisa ya Katoliki, katiba yao inasema hivi, au kanisa la Moravian, kanisa la Anglikana, katiba yetu inasema hivi, alafu mnajaza vichwani. Wapendwa, anasema amwaminie Yesu. Anayemwamini Yesu, anayemwamini Yesu Kristo, anayemwamini na kumwamini Yesu Kristo haina uhusiano wowote na kwenda kanisani. Unisikilize vizuri, na hapa sisemi usiende kanisani. Wewe je, umeokoka? Na unajua hata ile ya kutoa, wapendwa, au kutumika katika ufalme wa Mungu, ilitakiwa usiangalie mchungaji au sijui nani, kama umeokoka kweli mpendwa. Na ndio maana unaona akina Stefano wanapigwa mawe mpaka wanakufa, bado wanasema Mungu wahurumie hao, wasamehe. Wengine vichwa wanakatwa, wengine wanatundikwa msalabani pale, kichwa chini miguu juu, wanakufa, wanaona hakuna furaha kama hii. Lakini ninyi walokole wa leo mpaka mnasema labda walikuwa hawana akili wale, they were not very smart, au unasema they were not intelligent. Akili zako mpendwa haziwezi kukuvusha kwenye safari hii. Kwa hiyo kama wewe unataka usihukumiwe, mwamini Yesu peke yake. Maana hapa ndo anaendelea kusema kwamba, anasema hivi, yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo anayekufanya wewe usimwamini Yesu ni nani? Hapa ndipo unatakiwa unisikilize vizuri na unielewe vizuri. Anayekufanya wewe usimwamini Yesu ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo anayekuhukumu ni nani? Ni wewe mwenyewe binafsi. Do not make any excuses. Usitoe vijisababu vya namna yoyote. Unasema, oh, mimi walinikwaza kanisani, mimi nimetengwa na kanisa, kwa hiyo mambo ya wokovu naacha, naanguka pu. Unajihukumu mwenyewe. Maana kumwamini Yesu sio kuwa na wanachama wa kanisa. Mpendwa, do not get me wrong. Ila anasema wazi kwamba akumwamini Yesu Kristo haihusiani na wewe kupata cheti cha ubatizo. Akumwamini Yesu Kristo haihusiani wewe mpendwa na kutoa masadaka mengi na kufanya kazi nyingi ndani ya kanisa au ya dini ya dhehebu lenu. Hapana. Hapa ndio inatakiwa ujue wewe, ujiulize mpendwa, maana wengi wenu mmeshahukumiwa, mko ndani ya dini. Maana amesema wazi, lakini yeyote asiye amini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mpendwa, wewe hamwamini Yesu, hauliamini jina la Yesu Kristo, umeshahukumiwa. Haijalishi wewe unaenda kanisani Jumapili au unaenda siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Haijalishi wewe unatoa michango yote. Haijalishi wewe ni mwinjilisti kama mimi. Haijalishi wewe ni mchungaji. Haijalishi wewe ni mwimbaji na una kasauti kazuri. Maana usisahau hata shetani alishindwa kubakia mbinguni kwa sababu ya kiburi. Aliona na sauti bora akiimba mbingu zinaitika. Kiburi kikamjaa Na ndivyo utaona hata waimbaji wengi wa kileo, yaani wameingia katika dunia, wanaimba na wanaume ambao wamesuka nywele, wanasema unahukumu nje. Wewe ulishamwona Yesu amesuka nywele? Ulishaona malaika amesuka nywele, mpendwa? Au nadhani Mungu ni baba yako? Mungu ha compromise. Tunapo asema kuishi maisha matakatifu, lazima yani uonekane from outside, wakikuona wanamuona Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, wewe lazima ujichunguze. Je, kweli namwamini Yesu Kristo? Na usijidanganye kwa kutenda hizi kazi. Kwa kuwa huyu ni askofu ana upako mwingi, anamwamini Yesu. Wewe kuna maaskofu ambao hata Yesu Kristo yani wanaona kwamba tunafanya ujinga ujinga. Wao wanakuambia tumeshasoma sana, kuna siri ninyi hamzijui. Nyie tupeni sadaka tu sisi tutwange, atunenepe, watoto wetu wakasome huko nje ya nchi, wakasome shule nzuri nzuri. Toeni sadaka nyingi nyingi. Na mimi nikwambie, sadaka ikupeleke mbinguni. Kikumi mpendwa, asio kuliamini jina la mwana wa pekee, jina la mwana jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo amesema wewe ambao umeshindwa kuliamini jina la Yesu, hapa mpendwa, hatutangazi dini, tunakwambia wewe mpendwa, amwamini Yesu Kristo. Kama unataka kuokoka, haihusiani na dini au dhehebu fulani. Hapana, Yesu peke yake. Kwa hiyo akasema hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wamependa giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Ndio nimekuwa nasema hapa, matendo yako ni maovu. Japo unaenda kanisani, wewe unajua unapokuwa peke yako au unapokuwa nje ya kanisa, matendo yako yananuka kama mavi. Unajua wewe unayoyafanya mpendwa, ukiwa faragha. Kwa hiyo anasema nuru imeingia ulimwenguni, watu wameikataa nuru. Na ndio maana ninyi mmemkataa Yesu Kristo, mnakubali dini sana, mmeshikilia dini, lakini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai mmeshindwa kuliamini. Lakini dini lenu mnaliamini, maaskofu wenu mnawaamini, wainjilisti wenu mnawaamini, ambao wanajipandisha, wanajionyesha kuwa wana thamani kuliko Yesu mwenyewe. Mungu atuhurumie mpendwa. Hapa mimi naamini kwamba mimi sio kitu mpendwa. Bila ya Yesu mwenyewe mimi sio kitu. Kwa hiyo akasema nuru imeingia duniani, watu wamependa giza kuliko nuru, na ndio maana matendo yako yananuka. Wewe unasema umeokoka, jirani yako anahangaika, analala njaa, mapesa umejaza, unasema ana wao wakatafute. Kiburi kama shetani wewe. Kwa hiyo anasema hivi, anasema kwa kila atendaye maovu huchukia nuru. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyojihukumu wewe mwenyewe, vile wewe unavyochukia. Anasema kwa vile wewe unavyotenda maovu, anasema yani kule ni kuchukia nuru. Na ndivyo watu wengi mlivyo siku tulizo nazo. Haya ndiyo maisha mnayoyaishi ninyi ambao mko kwenye dini. Anasema kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake maovu yafichuliwe. Lakini yule aishie kwa ukweli huja kwenye nuru, ili ionekane wazi kwamba matendo yake yametendeka katika Mungu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, kwa kusikiliza ujumbe huu ambao nimekuletea katika siku ya leo, utafahamu wazi kwamba kumbe Mungu hahukumu mwanadamu yeyote kamwe. Anayejikatia kesi, anayejihukumu katika dunia hii ni wewe binafsi. Nami ninakuuliza mpendwa, ukiangalia matendo yako, ukiyachunguza matendo yako, au ukijifanyia tathmini, ukiyatafakari maisha yako, je, wewe haujajihukumu kweli mpendwa? Maana amesema anayekataa, anayeshindwa kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai, anayeendelea kutenda maovu, anasema anaikataa nuru, nuru ya ulimwengu. Na nuru sio dini. Nuru ya ulimwengu mpendwa sio mimi. Nuru ya ulimwengu sio askofu wenu. Nuru ya ulimwengu sio manabii wa leo. Nuru ya ulimwengu sio wachungaji wa leo. Nuru ya ulimwengu sio manabii wa leo wanaowauzia maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako. Nuru ya ulimwengu mpendwa sio maaskofu. Nuru ya ulimwengu sio dini ya Kiislamu. Nuru ya ulimwengu sio dini ya Kipentekoste. Nuru ya ulimwengu wapendwa sio dini ya Katoliki. Nuru ya ulimwengu sio kanisa la Anglikana. Nuru ya ulimwengu sio kanisa la Kisabato. Nuru ya ulimwengu sio mashahidi wa Yehova. Nuru ya ulimwengu ni Yesu Kristo aliye hai, yeye aliyetufia mimi na wewe msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Na huyu ndiye Yesu ninayemtangaza kwako, na ukimwamini Yesu mpendwa, na kuishi maisha ya kumtukuza Yesu, yeye Yesu Kristo aliye hai, na kuhakikishia lazima utaiona mbingu, maana amesema huku ndiko kupata uzima wa milele. Amekuja Yesu huyu Yesu kwamba tumpokee yeye, tuishi ndani yake na yeye akae ndani, na yeye akae ndani yetu mpendwa, na sio haya tunayoyaona siku hizi tulizo nazo. Watu wanapigania, wahubiri wanapigania kuwa na wafuasi wengi, wanapigania kujitengenezea waumini na wafuasi wengi, na ni wafuasi wa dini au wafuasi wao, na sio wafuasi wa Yesu Kristo wala wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini sisi mpendwa, siku zote tunamhubiri Yesu Kristo, maana tunaamini wale wanaomwamini Yesu Kristo, hata usiwe unaenda kanisani, usiwe wa dini lolote mpendwa, ukiendelea kuishi ndani ya Yesu Kristo, ukakaa ndani ya Yesu Kristo, oh haleluya, lazima mpendwa, mbingu itakuwa ya kwako. Mimi nakwambia ukweli mpendwa usiopingika, na maana naamini anayefahamu kweli, anayepokea kweli, na kweli hiyo ni Yesu Kristo peke yake, lazima ataurithi ufalme wa mbinguni. Na ndivyo maandiko matakatifu yamesema kwamba Mungu, sababu ya Mungu kumtuma Yesu ilikuwa sio kuhukumu ulimwengu, bali ni kwamba mpendwa, wewe usihukumiwe kwa kumpokea Yesu Kristo. Sasa wewe unayekomaza shingo na kichwa chako na akili zako unasema, huyu Yesu mimi, I don't care. Nakwambia mpendwa, kuna maisha mengine after this life. Kwa hiyo usijichanganye, kuna maisha mengine baada ya maisha haya tunayoyaishi siku ya leo. Wewe usijichanganye mpendwa, usijione una pesa, usijione una afya, usijione una nini. Waliokufa waliotangulia mpendwa, sio kwamba wao hawakuwa na thamani kama ulionayo. Kwa hiyo nakupa nafasi katika siku ya leo umpokee Yesu Kristo. Labda wewe umekuwa ni mtu wa dini, labda wewe umekuwa ni mtu wa kwenda kwenda tu kanisani, labda wewe umekuwa ni mtu wa kuhubiri hubiri tu, lakini hata wewe haumwamini Yesu. Yaani umekuwa unasema I don't care too much. Sasa mpendwa, nakupa nafasi hii ili kwamba umpokee Yesu Kristo, ili kwamba umwamini Yesu Kristo, maana auliamini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai, na uache kutenda maovu. Maana anayetenda maovu, neno la Mungu linasema huyu ameshajihukumu mwenyewe. Yule ambaye ameshindwa kumwamini Yesu Kristo, mpendwa, Mungu hakuhukumu. Mungu hahukumu kamwe. Maana Mungu angetuhukumu kama angeacha Akumtuma mwana wake wa pekee, lakini alimtuma Yesu ili kwamba wewe ukishampokea na ukaishi maisha matakatifu, ukaliamini jina lake, usitende maovu, wewe usiwe muovu katika dunia hii. Mpendwa, tayari imekwisha. Haya mengine unayosikia ni mbwembwe tu za wanadamu, ni mafundisho ya wanadamu wanaotafuta kujenga ufalme wao. Kwa hiyo mpendwa, nakupa nafasi hii, haujachelewa. Pokea Yesu Kristo, tengeneza maisha yako na Yesu, ili kwamba akirudi mwana wa Adamu, akirudi Yesu Kristo, au uweze kumlaki mawinguni. Na siku imekaribia mpendwa, nawe lazima ujiandae, tengeneza maisha yako na Yesu mpendwa. Aniamini kwamba ujumbe huu umekubariki mpendwa. Usisahau kuwapa ndugu jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kubarikiwa mpendwa, wasiishi kwenye hukumu ambao wamejiwekea wenyewe, hukumu ambayo wamejitengenezea wenyewe, bali waishi katika neema ya Yesu Kristo kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu na kwa kutenda matendo mema na kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.